الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. Leo tuko katika darasa yetu ya sira mwezi 3 Ramadhani, katika swali la 7. Swali linasema udhkur li hadithatal fili biikhtisari, nieleze tukio la tembo kwa ufupi. Masala haya yametajwa ndani ya Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sasa yalitokea wakati gani na ilikuwa vipi, ndo tunasoma hapa. Anasema inna Abrahata ibn Sabahi al-Habshiyya, hapana shaka huyu Abraha Mhabeshi ambaye ndiye alikuwa anamwakilisha mfalme wa Habesh, kwa sababu wao kipande kikubwa cha Yemen walikiwa wamekiteka ikawa chini ya utawala wao. Anasema Malik al-Yaman, huyu alikuwa ndio mfalme wa Yemen. Bana kanisatan adhima, alijenga kanisa kubwa, tuda al-Qulais. Kanisa hilo lina akalipa jina la kuitwa Qulais biswana al-Yaman, katika mji wa Sanaa katika nchi ya Yaman. Irtifauha 30 mitran, urefu wake kwenda juu ni mita 30. Wa ardhuha 20 mitran, na upana wake ni mita 20. Wa arada, na akataka huyu Abraha sarfa haji arabi ilaiha, kugeuza hija ya watu walikuwa wanakwenda Maka tangu Nabiullahi Ibrahim na Ismail, japo hija yenyewe baadaye iliharibiwa, lakini watu walikuwa wanakwenda hija, aibadilishe ije waje kuhiji Yaman. Na kilichompelekea hivyo, baada ya kuona katika mji wa Maka, yeye hakukusudia ibada, amekusudia zile biashara zinazofanyika katika mji wa Maka wakati wa watu kwenda hija. Na hayo yalikuwa kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda kidogo. Fakharaja, akatoka bijunudihi, kwa jeshi lake watu 60,000, wafilihi, na tembo wake mkubwa anaitwa Mahmud, na walikuwepo tembo wengine kama inavyosema riwaya, walikuwa jumla 13, 12 wale wadogo wadogo, na yule mkubwa alikuwa anaitwa Mahmud ndio wa 13.
Lihadmi al-Kaaba, kwa ajili ya kuivunja al-Kaaba. Kwa nini anataka kuivunja al-Kaaba? Kwa sababu jambo lake alilitangaza mapema kuwa najenga kanisa hili, nataka kugeuza hija ya watu wanaokwenda pale Maka kwenye al-Kaaba, waache kwenda kule, waje kuhiji hapa kwenye kanisa hili. Na akalipamba kila aina ya mapambo ya wakati ule. Katika wale wafanyakazi ambao walikuwa wamo ndani wanafanya kazi ya kibarua cha ujenzi na usafi na nini, mambo kama hayo, alikuwepo mmoja katika ukoo wa Kinana. Huyu bwana akasubiri, anaendelea kazi, lakini ana nia yake mwenyewe. Ikatokea kupangwa siku ya ufunguzi, yeye akajificha ndani, hakuonekana, milango yote imefungwa, anasubiriwa mfalme, kesho akija ndo atafungua. Akachafua lile kanisa, na hasa sehemu ambayo pamewekwa sanamu ndo akachafua zaidi kwa kinyesi, ikawa kanisa zima linanuka. Na mfalme aliamrishwa alitiwe manukato linukie. Kisha akatafuta njia ya kutoka, kwa sababu yeye ndo mmoja katika watu walioshughulika pale, anajua namna ya kutoka. Baada ya kutoka tu akapanda ngamia wake akaondoka Maka. Siku ya pili mfalme anafungua kanisa, anakuta harufu mbaya ndani ya kanisa. Anauliza, man faala hadha, nani alofanya hili? Ikabidi upite uchunguzi kutafuta nani. Wakahisi kwamba yule jamaa kutoka Maka yule wa Bani Kinana, yeye ndio alofanya jambo hili. Kwa hiyo wakampelekea ripoti, maanake mfalme anataka ripoti, hata ikiwa ya uongo, lakini ripoti anataka. Kwa hiyo wao wakatengeneza kwa dhana tu, japo dhana yao iliangukia katika ukweli, lakini hawakuwa na uhakika. Wakasema kama hatukumpelekea mfalme ripoti, basi tutaingia kwenye matatizo. Wa hakadha almuluk. Akapeleka, akakasirika sana, akasema sasa dawa yake kwenda kuwavunjia kabisa hiyo Alkaaba. Ndo akatayarisha jeshi lake la watu 60,000 wanajeshi na tembo akachukua. Tembo wale walitokea wapi? Walitokea huku Afrika. Zamani pale Eritrea na upande wa pili wa Yemen palikuwa na kivuko kidogo tu, na wakati mwingine maji yakikupwa mtu anaweza kupiga miguu. Maji yalikuwa ni machache sana. Baadaye ndio njia zimepanuka, maji yakawa mengi mpaka ikaitwa Red Sea. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni kijito tu kimeingia ndani. Anasema fakharaja bijunudihi wa filihi Mahmud lihadmi al-Kaaba falamma tahayyaa lidukhuli Makka, alipojitayarisha kuingia katika mji wa Maka, maana yeye alichukua ngamia. Ngamia wale 200 wa Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wa watu wa Maka. Akapiga kambi nje ya Maka, kisha akamtuma mjumbe kwenda kuitwa mkubwa wa Maka. Wakati ule mkubwa wa Maka ndo chifu wa pale alikuwa Abdul Muttalib. Akaenda, alipofika akaambia, mimi nimekuja kuivunja Al-Kaaba, unasemaje? Akasema, na mimi nimekuja kufuata ngamia wangu. Una ngamia wangapi katika hao tuliowachukua? Akasema, ngamia wangu 200 na wa watu wangu ngamia karibu ya 400. Akasema, mimi ulipokuja nilikuheshimu sana, nikakuona unang'ara nuru, lakini uliponieleza habari ya ngamia nimekusha kudharau. Mimi nimekuambia nakuja kuivunja Al-Kaaba, wewe unaniambia habari ya ngamia, na hii Al-Kaaba ndiyo utukufu wenu nyie Makureishi. Lakini wakati ule sio. Akasema, naam, huo ndio utukufu wetu, lakini mimi ndo mwenye ngamia. Hii Al-Kaaba ina mwenyewe. Akasema, ma kana liyamtania minni, hawezi kunizuia mimi huyo mwenye Al-Kaaba. Abdul Muttalib akasema, wewe na yeye mtajuana, mimi nipe ngamia wangu niondoke, wewe utasema naye mwenyewe huyo. Mimi zangu ni ngamia tu, ngamia ndo wangu mimi. Al-Kaaba ina mwenyewe, utasema naye wewe. Akasema, haya, wapeni ngamia wao wote. Wakaachiwa ngamia wale, akawapeleka mpaka katika Al-Kaaba, ngamia 200 akawachinja wote Abdul Muttalib lillahi ta'ala. Kisha akasema, baada ya kushika guo lile la Al-Kaaba, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la yaghlibannaka salibuhum fa innal mihala mihaluka, e Mola wa haki, isikushinde misalaba yao. Maana wao walikuwa ni Wakristo wale Manaswara. Isikushinde misalaba yao. Fa innal mihala mihaluka, ewe Mola, nguvu ni nguvu zako tu, hao hawana nguvu mbele yako. Kisha akawaamrisha watu wake, jamani, tumevamiwa na jeshi nimeliona na sisi hatuliwezi. Kila mmoja achukue chakula chake akajifiche kwenye milima na mapango, manake ilikuwa inazungukwa na milima. Al-Kaaba iko chini, imezungukwa na milima. Kazi yetu ni kuangalia tu, tusifanye kitu. Basi falamma tahayya, alipojitayarisha lidukhuli Makka, kwa ajili ya kuingia Makka, arsala Allahu ta'ala ilaihim, Mwenyezi Mungu akawatumilia tairan, ndege, ababil ndio jina lao, tarmihim biqanabila samawiya, wanawapiga kwa mabomu ya kutoka mbinguni, hijaratan min sijil, ni mawe ya motoni, la takau ala ra'si ahadin, lakini mawe yenyewe madogo madogo tu, kiasi ya maharage ukubwa wake. Wala takau ala ra'si ahadin, wala halianguki jiwe katika kichwa cha mmoja wao, illa kharaja min duburihi, Ila kuingia ndani ikaunguza utumbo wote, kisha ikatoka kwenye duburi. Wamata, na yule mtu anakuwa amekufa. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya wale ndege wanatakiwa wawe 20,000, kwa sababu kila ndege mmoja anabeba mawe matatu, jiwe moja mdomoni na mawe mawili kwenye miguu yake, na mawe yale hayakosi. Sio kuna jiwe lilipotea, la, jiwe lile likilengwa linakuja kwenye utosi na linatoka katika tupu ya nyuma, na jiwe lenyewe ni moto, yani matirio ya kutengenezea jiwe lile ni moto. Ajabu na muujiza mkubwa kwamba yeye ameshika kwa minkar, kwa mdomo wake haungui, ameshika kwa miguu yake haungui yule ndege. Anayeungua ni yule anayerushiwa. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Ibrahimu wakati anatupwa mule ndani ya moto, Jibril akamuuliza unataka msaada wowote? Akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akawaambia ule moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo kumbe moto hauwezi kuathiri kitu, kuunguza, ila atake Mungu. Ndio maana wale ndege wameshika yale mawe ya moto katika miguu yao na katika mdomo wao, lakini wao hawaungui. Kwa hiyo taathira yoyote ya kitu haipatikani ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu iathiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia ule moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa ni baridi na salama kwa Mtume Ibrahim. Kwa Mtume Ibrahim kaingia kwenye moto kama vile anaingia kwenye bustani ya maua, akakaa pale kwenye moto hakuungua. Na wale wanaochochea ule moto ili uendelee kuwaka hawawezi kukurubia, wanarusha zile kuni kwa mbali, maana yake joto lake ni kubwa sana. Lakini Mtume Ibrahim amekaa. Kwa hivyo ndo sawa na hapa. Kisha fasama Quraishun, wakaita Makureishi dhalika al'am, mwaka ule amal fili, kuwa ni mwaka wa tembo. Utapewa jina huo mwaka wa tembo. Mata wa aina wulida sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lini na wapi amezaliwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wulida baada fajri yaumil ithnain, amezaliwa baada ya alfajiri ya siku ya Jumatatu. Ndio maana Mtume aliulizwa, mbona unafunga Jumatatu? Akasema dhalika al-yaumi alladhi wulidtu fi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake. Kwa nini? Kumbe unaruhusiwa wewe kusherekea siku yako ya kuzaliwa kwa kufunga au kwa kufanya ibada nyingine yoyote. Tunaelewana eh? Athani ashara, mwezi 12, yani tarehe 12 min Rabiul Awwal, katika mfunguo sita huu tulionao sasa hivi unaitwa Ramadhani. Kiswahili wanaita mfungo wa Ramadhani. Utakapoingia Shawwal unaitwa mfunguo mosi, yani tangu tumeanza kufungua huu ndio mwezi wa kwanza. Unakuja mfunguo pili, funguo tatu, funguo nne, mpaka Rabiul Awwal inaitwa mfunguo sita. Yani tangu Ramadhani, tangu tumeanza kula sasa ni mwezi wa sita, yani mfunguo sita. Tunaelewana eh? Tarehe ya Kiswahili katika miezi hii Haikushika Muharram ndio mwanzo wa mwaka wa Kiarabu, lakini haikushika huko, imeanza kushika kutoka Ramadhani. Naam. Baada hadithatil fili bi ayamin, baada ya tukio la lile tembo kwa siku chache tu. Baadhi ya wanavyoni wanasema siku 40, wengine wanasema siku 60. Fasahihu, basi kauli iliyokuwa sahihi, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuwa yeye bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wulida, amezaliwa amal fili, mwaka wa tembo. Nakala ulama wal ijmaa alayhi, wamenakili wanavyoni kukubaliana kwa wanavyoni wa tarehe, yani wa historia katika Uislamu, wamekubaliana kwamba mtume amezaliwa mwaka wa tembo. Wali 20 min Nisan, na katika tarehe 20 ya mwezi wa 4, Nisan ndo majina ya asili, April ndo inaitwa April. Haya majina yamezuliwa na Wakristo wa kutoka Roma, ndio wameweka majina Januari, Februari mpaka mwisho. Kwa hiyo huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwezi wa 4 tarehe 20 ambayo wanaita Aprili, sanata 571, mwaka wa 571 min miladi al-Masihi Isa ibn Maryama, tangu kuzaliwa Mtume Isa ibn Maryama alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Faulida sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimakkata, amezaliwa katika mji wa Maka, qariban min al-Marwa, karibu na Marwa. Kule kuna Safa na Marwa. Safa ni mlima na Marwa ni mlima, japo siku hizi wamechonga chonga, imekuwa ni sehemu ndogo tu inaonekana ya mlima. Sasa upande huu wa Marwa unakwenda kama hivi kidogo, kwa mita kadhaa utakuta nyumba ambayo amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Siku hizi wameipa jina, wameita Maktabatu Makka, maktaba ya Maka. Mule ndo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkata kariban min al-Marwa bi amtarin, kwa mita kadhaa, bimahallin, kwa mahali ambapo yu'rafu, hujulikana, suku laili, soko la usiku, ndio jina lake pale mahali. Zamani wakati Mtume anazaliwa amekuta pale ndo pana soko, soko lile usiku. Kwa nini halikuwa mchana? Kwa sababu mchana jua ni kali na mji wa Maka ni sehemu kubwa, ni jangwa. Kwa hiyo watu wataungua na jua. Kwa hiyo likawekwa soko usiku. Kwa hiyo sehemu hiyo inaitwa suku laili. Suku laili ndio jina. Fa yaumul ithnaini, basi siku hii ya Jumatatu, yaumun mubarakun, ni siku yenye baraka nyingi, fi haqihi, fi haqi al-Mustafa, katika haki ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yuqalu, husemwa, wulida al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam yaumal ithnain, amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku ya Jumatatu. Wanubia yaumal ithnain, na amepewa utume siku ya Jumatatu. Wahajara bi Makkah yaumal ithnain, na ametoka Makka kwenda Madina siku ya Jumatatu. Wadakhala al-Madina yaumal ithnain, na ameingia Madina siku ya Jumatatu. Watuufia yaumal ithnain, na amefariki siku ya Jumatatu. Kama qalahu, kama alivyoyasema hayo Sheikhul Hakim, shekhe wa mwanachuoni anaitwa Hakim, aloandika Mustadrak Sahihain, Sahih Bukhari Mustadrak, ambaye anaitwa shekhe wake sasa anaitwa Abdullah al-Hakim Abu Ahmad. Huyo ndo alosema maneno hayo.
Inshallah taala, kwa kuzingatia wakati wetu na watu wanataka kurudi makazini, darasa yetu inaishia hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kesho tuendelee kutoka hapa. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani'in.